Niseme karibuni sana sana sana, na ningeomba muendelee tu kukunjua nyuso ziwe na furaha na amani, maana furaha nayo ni sehemu ya uzalendo na itakuwa ni jambo la maana sana. Mheshimiwa Waziri, walioko mbele yako hasa ni wa aina tatu. Wapo wanaosali Ijumaa, wanaosali Jumamosi na wanaosali Jumapili, lakini wote wanamwamini Mungu. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Waziri, utatusamehe, hatujawaalika wale ambao hawamwamini Mungu. Imekuwa vigumu kidogo, maana wangeweza kusema wanaamini miti na vitu kama hivyo. Viongozi walioko mbele yako wote wamekuja kwa nia moja na kwa vyovyote vile wako tayari kwa ajili ya kushirikiana nasi kwa ajili ya kujenga utamaduni huu wa kutunza imani yao, lakini vile vile kushajihisha masuala ya uzalendo. Mimi niseme moja tu kwamba ulipotupa kazi Mheshimiwa Waziri, tukaona basi kwamba ni jukumu kubwa kuoanisha haya tunayokuja kuyafanya na vitabu vitakatifu. Na kumbe katika hili moja angalau la kuheshimu mamlaka, hata vitabu vyetu vitakatifu vinaeleza hivyo. Nayo Biblia hapa na nayo Qur'ani hapa. Na kwa vile Mheshimiwa Waziri unanitumia pia kama mtendaji wako kwenye masuala ya utamaduni, haya masuala ya imani ni ya utamaduni. Tunachotaka kukifanya, tufikishe watu waamini yale ambayo serikali ya awamu ya tano inayafanya iwe sehemu ya imani yao. Nikaangalia hili moja la kutii mamlaka, nikaangalia hichi kitabu kitakatifu Biblia kwa haraka tu, nikaangalia pale kwenye Warumi 13:1-2, kuna maneno mazito ambayo mimi naamini wale wenzetu baadaye watakaoongea kuwasilisha mada wataongea, lakini mimi niseme tu kwa kifupi kwamba inasema hivi, Warumi 13:1-2, na Watanzania wanaotusikiliza ambao ni Wakristo mkasome ili tujue kwamba kumbe hata ya awamu ya tano sio tu kwamba inatufanyia kazi nzuri, lakini pia inatusaidia kwenda mbinguni kirahisi. Maana wanatukumbusha haya. Inasema kila mtu anapaswa kuwatii wenye mamlaka katika serikali, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu, nao wenye mamlaka wanawekwa na Mungu. Naendelea kusema anayepinga mamlaka na viongozi anapinga agizo la Mungu, nao wafanyao hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. Mheshimiwa Waziri, hayo sio maneno yangu, ni Biblia takatifu na wataalamu wenyewe wako hapa. Lakini nikasema nisionekane kwamba naegemea upande mmoja, kwa sababu mimi ni Mkristo, ninakaa na Biblia, Qur'ani, katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi, maana sisi ndio tunatekeleza ilani ya chama tawala. Sasa nisije nikaonekana nimekuwa mwanasiasa, lakini nasema ukweli kwamba ndio tunatekeleza. Sasa kwenye Qur'ani hii, Mheshimiwa Waziri, nikadhani labda hayo ya mamlaka yanaishia kwenye Biblia, lakini hapana. Kumbe kwenye Qur'ani tukufu ukisoma vizuri ile Surat Nisa, Surat Nisa kwa wale wasiojua vizuri ni sura ya 4 ya Qur'an takatifu. Inasema hivi: enyi mlio amini, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume na wenye mamlaka katika ninyi, ikiwa kwenye mabano serikali, kama nayo Biblia ilivyokuwa inasema. Na kama mkipingana katika jambo, basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hilo litakuwa na mwisho mzuri. Mheshimiwa Waziri, hayo sio maneno ya katibu mkuu, ni maneno ya vitabu hivi vitakatifu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Mheshimiwa Waziri, taifa letu ni Tanzania. Tutaulizwa juu ya Tanzania. Tutaulizwa juu ya neema za Tanzania.
Tuliifanyia nini Tanzania? Ndugu viongozi wa dini, Mwenyezi Mungu pia alipokuwa akizungumzia mataifa na nyimati zilizopita alisema, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Anasema kwamba hizo ni nyimati zilizopita, ni mataifa yaliyopita, yenyewe wanayo mambo waliyoyafanya, na nyinyi mnayo mnayoyafanya kwa ajili ya taifa lenu, kwa ajili ya wakati wenu, na wala hamtaulizwa kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya wao. Kwamba Mwenyezi Mungu anatueleza wazi kwamba tunatakiwa tufae kwa wakati wetu na kwa taifa letu, isiwe ni watu tu wa kuzungumzia mataifa mengine kila siku na nyimati nyingine zilizotangulia zenyewe zimekwisha pita na mambo yao. Wewe umefanya nini katika nchi yako na kwa wakati wako? Hutaulizwa waliokuwa wakiyafanya wao. Ndugu zanguni, Rais Kennedy wa Marekani alipata kuwaambia wa Marekani akasema, usiulize Marekani itakufanyia nini, jiulize wewe utaifanyia nini Marekani. Maneno haya ni maneno ambayo nasi pia tunatakiwa tujiulize kwamba nini tutaifanyia Tanzania, si kwamba Tanzania itatufanyia nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumzia uzalendo huu akasema, hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi ni katika imani. Kwamba mtu anapoipenda nchi yake ni katika imani. Inakuwaje wewe unaishi katika nchi alafu huna mapenzi na nchi hiyo? Imani yako itakuwa na matatizo.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unayotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi na mema wa mabaya. Ukatoka mto katika Edeni. Sasa mimi naomba tu niseme kitu hapa. Lazima tufike sehemu tukubaliane kwamba wewe na mimi Mungu alituweka Tanzania. Na siamini kabisa kwamba tumezaliwa Tanzania kwa bahati mbaya. Naamini kabisa Mungu alijua kwamba Tanzania aliweka kitu gani ndani ya nchi yetu. Na kama sisi kweli, mimi kwangu mimi naamini kabisa Tanzania ni kama bustani wa Edeni. Na ukiangalia vizuri ndani ya hii neno amesema kwamba aliweka vitu ndani ya hiyo bustani. Mimi nataka tuweke hii ili kila mmoja kubaliana kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameweka kwa ajili ya Tanzania. Na tukifika sehemu na tukubaliana kwamba vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya nchi yetu ni kwa ajili ya Watanzania, ni wajibu wetu wa Tanzania kuitunza Tanzania, kuilinda amani ya Tanzania ni wajibu wetu sisi. Watu wa nje hawawezi kutupa amani, bali sisi tunabidi tujue jinsi ya kulinda vitu vyetu ambavyo Mungu ameweka ndani ya nchi yetu. Sasa nilipoanza kutafakari kitu gani kinafanya mwanadamu aache kulinda mali zake au kulinda amani ndani ya nchi, nikaanza kutafakari hapa. Mungu ndio kwanza aliweka vitu ndani ya nchi. Aliweka bustani, akaweka dhahabu, akaweka mali, akaweka miti, akaweka maji, akaweka mito kwa ajili ya huyu mwanadamu. Na naamini kabisa jinsi utajiri ambaye sisi tunayo ndani ya nchi yetu Mungu aliweka kwa ajili ya Watanzania.
Mshukuru sana Mheshimiwa Waziri na wizara yake kwa ujumla pamoja na Kaka yangu Katibu Mkuu kwa kuamua kufanyia mkutano huu ndani ya mkoa wangu. Faida ziko nyingi, lakini kukutana kati ya serikali na viongozi wa dini ni dalili njema na kubwa ya kwamba amani inaendelea kutawala mahali hapa. Machache tu kwa upande wa mkoa ni kwamba tutaendelea kufanya ushirikiano na nyinyi, na mwaka jana mimi nilifanya ziara ya mkoa mzima kusikiza kero za wananchi. Kwa kweli kero zilikuwa ni nyingi sana, na mna haki ya kujua kwa sababu nyinyi ni viongozi wetu na mimi mwenyewe ni muumini. Sasa wingi wa zile kero ni kuja kubaini ya kwamba upande wetu sisi serikalini hatutimizi wajibu wetu. Yako matatizo kwenye serikali za mtaa, yako matatizo kwenye serikali za kata, yanapanda mpaka inafika hatua jambo ambalo lingeweza kutatuliwa kwenye ngazi ya kata linamlazimisha mtu kwenda kugonga hodi Ikulu, au linamlazimisha mtu kwenda kumtafuta waziri au waziri mkuu. Mengine ni aibu kabisa, rais anapita na msafara wake, watu wanasimamisha nini, wametupeleka kwenye lile soko halina choo. Sasa rais anahangaika na makinikia kununua ndege, ajue tena kuchimba choo cha soko fulani. Maana sisi wote tulioajiriwa hapo hatuna kazi tunayofanya zaidi ya kuwa tunakula mshahara bure tu. Kwa mwaka wangu wa pili mimi nikaamua kuanza kushughulika na kero zinazotokana na ndani yetu sisi kama watendaji. Kwa tumeanza kwenye Wizara ya Ardhi, sekta ya ardhi tunaenda vizuri, na mwezi ujao tutazindua mfumo ambao nyinyi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hautakuwa na muda tena wa kubeba madokumenti yako kwenda manispaa kuomba kibali cha ujenzi. Maana yake utaingiza kwenye mtandao wa simu yako, utatuma maombi yako, na tayari nimeshawapatia kompyuta zaidi ya 50 watu wote wanaohusu mambo ya ardhi watapokea, na kama kuna tatizo watakujibu hapo hapo kwamba una changamoto eneo fulani.
Kwenye viwanja vya Karimjee na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuadhimisha miaka 72 toka Umoja wa Mataifa uanzishwe. Hotuba zote za jana zilishangilia mafanikio ya chombo hiki cha kimataifa kilichoanzishwa mwaka 1945 mara tu baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Na viongozi wote waliongea jana walishangilia mafanikio ya chombo hiki. Kwanza kwamba chombo hiki cha kimataifa kimezuia kuzuka kwa vita kuu nyingine ya dunia kwa miaka 72. Ni mafanikio makubwa. Kwa maneno mengine, Umoja wa Mataifa umeleta amani duniani pamoja na uwepo wa umwagaji damu chokochoko hapa na pale. Viongozi wetu wa kiroho, niliona nianze na tukio hilo la kimataifa la jana ili kusisitiza kuwa mchango wa vyombo vya kiroho na viongozi wake katika kuleta na kuimarisha amani na utulivu katika nchi zetu na kimataifa ni mkubwa. Serikali inaamini kwamba ninyi ni sehemu muhimu ya uongozi katika jamii, katika malezi mema, katika makuzi mema ya watoto na vijana wetu, katika kuiadilisha jamii, kwa maneno mengine, katika kuifanya jamii iishi kwa maadili. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kauli mbiu ya mkutano huu kama alivyoeleza Katibu Mkuu wa Wizara ni imani na uzalendo kuelekea uchumi wa viwanda. Wizara yangu inapozungumzia uzalendo inamaanisha hali ya mtu kuwa na uchungu na taifa lake katika kuiletea maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, lakini vile katika kulitetea taifa lake. Na tunapoongelea uchumi wa viwanda, tunaongelea moja ya malengo makuu ya taifa hili katika dira yake ya maendeleo ya 2025, yani ifikapo mwaka 2025 tuwe taifa lenye uchumi wa kati, yani middle income country. Na sifa za middle income country ni nyingi, ni pamoja na maendeleo ya kati ya viwanda, yani tufikie kuwa sasa a semi industrialized nation, maendeleo ya miundombinu ya umeme, ya barabara, ya reli, ya usafiri wa majini, Maendeleo katika elimu na matumizi ya sayansi na teknolojia, na ndiyo sababu Rais wa Serikali ya Awamu ya Tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anapigania sana ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ya kisasa. Sasa hivi tunapigania kweli kweli kujenga reli ya kisasa kwa kweli ni kama nchi nzima, maana ukitoka Dar es Salaam kwenda Kigoma alafu ukachepuka kwenda Mwanza ni nchi nzima, umegusa nchi nzima. Lakini sio hivyo tu, uimarishaji wa umeme, kwa sababu viwanda vitahitaji umeme, na ndio maana sasa hivi licha ya umeme wa gesi ambao ametupa Mungu kuzalisha, lakini tunafikiria sasa hivi na tunaenda kwa kasi kupata umeme ambao utakuwa mwingi sana kutoka maporomoko ya Stiegler's Gorge. Na sio serikali tu, lakini hata vijana wengi sasa hivi nafurahi sana, nao wameamka, wana mwelekeo zaidi wa kujiajiri kwa kutumia sayansi na teknolojia. Tuchukulie wenzetu wa sanaa za ufundi, viongozi wangu wa kiroho, tuna sanaa za ufundi toka uhuru, hazijawahi kubadilika. Mtu anachonga kinyago chake kinawekwa pembeni, anakuja kununua mtu mtalii, anapeleka nje. Sasa hiyo ni biashara ya kizamani. Tumejifunza juzi na mabadiliko yametokea. Kuna kijana amechora picha nzuri za tingatinga, akaja mtalii akanunua kwa shilingi 7,000. Akatoka na hiyo picha akaenda nayo Nairobi, ikauzwa kwenye auction ya picha kwa dola 12,000. Akanunua mama mmoja wa Kiholanzi kutoka Nairobi, akaenda nao Uholanzi, akaishiwa hela, akaipeleka kwenye auction, ikauzwa kwa dola 75,000. Sasa hii ndio vicious circle ya umaskini tulio nayo sisi bila kubadilika. Na unaweza kuona kwa nini rais wa nchi hii swala la nchi kubadilika kwenda mbele analichukulia kwa nguvu sana.